Kijana, kama unavyoiona sura yangu ilivyo, ndivyo roho yangu pia ilivyo. Safari hii na kuonea huruma sana kwamba dunia ndo unaiaga tena. Hola, leo umeingia cha kike babu, kula chuma hiyo. Mbona leo kimbola kinakataa? Umejipanga sio? Babu mchawi mwenye komwe na nywele za mikunjokunjo kama shamba la mihogo, leo umeingia kwenye chimbo la makofi, kula mistabwasha hiyo. Kijana, hayo makofi yako utaniua kwa kweli. Kofi unanipiga mpaka maini yanatikisika tumboni. Haiwezekani, ngoja nikusanye nyingine kimbola na kugeuza paka sasa. Hola, babu komwe, kiherehere chako kitakuponza leo. Umedumbukia kwenye kisima cha mamba, kula chuma hiyo. Hota tena ne, utaniua we bwana. Kanga lubeta, ushaanza kupata kitetemo. Mchawi kitetemo, babu kitetemo kajikoroga leo, kula chuma hiyo. Ah, utaniua we bwana. Haya makofi sio ya mtu wa kawaida. Yaani hapa ninavyojisikia sasa hivi, kichwa kinawaka moto kama kimechemshwa. Shuaini, leo nataka nikutie adabu. Uende ukasimulie kwa wazee wenzako kwamba kule kuna mtu aitwa Athumani Makofi. Huyo bwana atia makofi kama hana akili timamu. Kula hii inaitwa kibwata upele. Ha, mbona nasikia nze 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 nze. Imeniziba masikio hiyo bwana. Oh. Aise, ngoja niende nikajipange kwa kweli. Kanga lubeta, na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukuzibua haya masikio. Utakuwa kiziwi hivyo hivyo. Babu kiziwi, mchawi kiziwi, kanga lubeta wewe, pumbavu zako. Bichulu mama yangu, leo nimekutana na Athumani. Amenilamba kofi moja tu nikakimbia. Yule bwana makofi yake ni mazito kama nimedondokewa na jumba bovu. Ah. Nondo mwanangu, mara ngapi nakwambia we mtoto, tuliza mpasuo, tuliza kibwikabwika. Athumani sio mtu wa kuchezea chezea. Yaani chezea watu wote hapa kijijini ila sio Athumani. Atakufanya kitu kibaya yule mtu. Mama bwana, hiyo bwana haiwezekani bwana. Yule mtu amezidi sasa. Mbona anazidi kututawala tu? Sasa we Nondo, utamfanya nini yule Athumani wewe? Yule ana uwezo mkubwa, mtu kaenda kuzimu, karudi hai. Alafu unataka ucheze naye? Utaumia, utapata matatizo na utakosa mtu wa kukusaidia hapa. Ushauri wangu kama mama yako, tuliza komwe, usijitakie matatizo ambayo hayakuhusu. Jamani, mimi kwa upande wangu, japo kwa uoga uoga, lakini nimezunguka msitu mzima, ila sijafanikiwa kumuona Athumani. Mimi pia nimezunguka kona zote za kijiji, lakini sijafanikiwa kumuona Athumani. Mimi nafikiri tumsubiri mzee wetu, Mzee Mnoge, huenda akawa na taarifa nzuri kidogo. Tawile, huku kuchelewa kwake kunamaanisha kwamba kuna kazi nzuri ameifanya huko. Ngoja tumsubiri. Heshima yako Mzee Mnoge. Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kuzunguka huku na kule kumtafuta Athumani, lakini hatujampata. Vipi wewe kwa upande wako? Vitunguu swaumu ni dawa tatu ya asili. Ukiitumia vizuri utapona magonjwa yote nyemelezi. Mnoge, unatuchanganya kidogo mzee wetu. Hilo ni fumbo ama nini? Nimekuuliza kwamba huko ulikotoka wewe umekutana na Athumani, maana sisi hatujamuona. Pilipili hoho na nyanya? Ndiyo, hivyo ni viungo vya mboga toka enzi za mababu. Mkuu, mimi nahisi kuna tatizo limetokea huko alikotoka huyu mzee, kwa sababu mimi mwenyewe simuelewi kabisa. Anaulizwa kitu kingine, anaongea vitu ambavyo havieleweki kabisa. Mimi mwenyewe simuelewi. Sasa itakuwaje? Maana huyu ndo mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sisi. Au tuseme mashetani yake amempanda.
Hapana, huyu mzee namjua vizuri, hanaga mashetani huyu, kutakuwa na kitu kimemkuta huko. Hewala, takwimu zinaonyesha vijana wa sasa wanapenda sana chapati na maharage. Sikutaki we mwanaume, una matukio ya kutisha. Kama umekuwa adui wa wachawi sasa hivi, na mimi nitakuwa adui yako, maana na mimi ni mchawi. Kwa hiyo sitaki kabisa uniguse. Karaba, mimi sikuelewi, nina ugwadu. Pumbavu zako lazima unitoe ugwadu leo. Athumani, tuheshimiane, nimekwambia sitaki uniguse. Karaba, mimi nina upwiru. Ah, wapi, na mimi nakuja huko huko hadi kieleweke leo. Athumani Makofi ni kiumbe wa ajabu. Heshima zenu wachawi wenzangu. Karibu sana Karaba, ni bora ulivyokuja utusaidie kung'amua huyu mzee wetu ana shida gani, mbona hatumwelewi? Jamani, mimi ndo niliyeshuhudia tukio mwanzo mwisho. Huyu mzee alikutana na Athumani nyumbani kwangu mimi, amelambwa makofi mfululizo. Nahisi hapo alipo hasikii chochote huyo mzee wa watu. Kunyangisi. Asante sana Karaba kwa kutufunua akili. Jamani, kabla ya yote tuimbe huu wimbo ili tumsaidie mzee wetu mzee Mnoge. Mnoge kadivanga. Kadivanga, kadivanga kofi lya Athumani. Kanga lubeta nyie, mtaimba hadi mkauke makoo. Huyu bwana hawezi kusikia hadi ni mlambe kofi lingine hapa. Athumani, umemsulubu mzee wetu. Jamani, acheni tu amlambe kofi ili mzee Mnoge apone. Pumbavu mchawi kiziwi, babu komwe, na kupiga hii inaitwa mishipa mzibuko. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!